Hapa nashindwa hata kuunderstand kabisa.
Sasa Hadija, Queen, please make us understand.
Yes.
How is it that we came, you allowed us to trust this woman?
Jamani.
Hadija is the good. Unaenda wapi? Kaa chini, kaa chini.
Usijaribu kutoka hapo. Kaa huko na hizo mashanga za uchawi.
You allowed us to trust her. Hadija came as the bad one.
Yes.
And Hadija ndio sasa unasema ndio mzuri. I can't understand.
Yeah.
Please, just make us understand, please.
Story from the top.
Yes.
She was not kidnapped. She kidnapped herself.
Ish.
Mnaongea na nani nao?
Rudi huko. Yes, she kidnapped herself.
Yes. Everything happened when Okurukuchu took me and blocked me from reaching out to anyone.
Yes.
Tukitokanga Oyugis, nilisikia Ukurukuchu vile Queen aliishiwa na paa, Ukurukuchu akamchukua akamfungia yeye.
Ukuja namchukua. Ish.
My queen, please continue.
Sasa nyinyi.
Yes. He blocked me from reaching out to anyone and blocked me from any means of getting information from outside.
Yes.
That is when she took the advantage, and Marie, and decided to do everything without my notice.
Kwani mmekuwa na mnaongea na nani?
But when I broke free, I came to know everything that she was planning.
Who? This Mary.
And Marie, yes.
Yes.
So I wanted to play the game along, but turn the table against her.
Yes.
All this time she have been believing that she has been playing the cards, but the cards are mine.
Yes.
That is when I took you to that destination. I came and helped you to save her without her ability knowing that it was me.
Yes.
I wanted you to trust her and believe in her. In return, she will do the same.
Yes.
She knew you'll be there to save her. But that was not the mission. The mission was to bring her sister where she was.
How?
I wanted Khadija and not her.
Why?
But the only way I can get to her was using Anne-Marie.
Sawa. Shida yenu ni nini?
Now you had to take us through this woman, this useless woman, in order to get Hadija.
Yes. She's the only one who knows where the woman is.
Hey.
Me and their mother,
Yes.
we have been blocking her memories not to remember where their woman is,
Memories of
Khadija.
So Khadija,
So that when Anne-Marie tries to get any information from her, she won't remember anything.
So you have the memories of Khadija.
Not all of it.
Mmekuwa wendawazimu.
Yes.
Some are with her mother, the important ones.
Sasa mnaongea na nani?
We nyamaza hapa wewe.
so how will we get Hadija to tell us where the woman is?
Sasa ninyamaze na mnaongea na sijui nini.
The only way she can speak the truth and everything that we need is after you have cleansed her. Try and get all the rings from her fingers.
How?
But it chomed me. It burnt my fingers.
Anasema pia yeye inamchoma.
You'll have to find way to get them off and get Anne-Marie away, far away from her.
Ay. Sasa utampeleka wapi?
If Anne-Marie is close to her, the rings will be impossible to take off. But if she's far, they will come out easily.
Sawa.
So the distance matters.
Yes, distance matters. The farther they are, the apart they are, the easier it becomes.
When they are close to remove is tough.
Yes.
Hey. Sasa what will we do with this woman? Because she is following us.
Wewe sasa unaongea na nani?
Wewe usijali naongea na nani? Kwani wewe unaongea na nani?
Kwani mmekuwa mwendawazimu?
Be, mimi ni mwendawazimu. Na usiniite mwendawazimu nitakurarua mateke hapa sasa.
Sasa si unaongea peke yako.
Now where will we take this woman?
Find a place to lock her and secure that place with holy water so that she cannot break free as the first time.
What? Lakini tu tumejaribu kumshika alafu akachanganyisha huyu akili anaenda kumpiga bolingo kwa
Wewe amenichanganisha saa ngapi wewe? Amenichanganisha saa ngapi?
bush.
Jonte bana, wacha kuanga serious saa zingine.
Nyamaza.
Ongeanga vitu unajua.
Hii story tutaongea baadaye.
Ongeanga vitu unajua.
Ongea vitu unajua. Haya.
Unashika kamba unataka kupiga doggy style.
Nani ametaka kupiga? Mimi naweza fall in love na huyu msichana.
Sasa unaniruka.
Bwana Jonte. Wewe unajua wewe Jonte ama mmepanga na huyu msichana?
Huyu sikii vitu anasema. Ni mimi nimemwambia sema.
Ama mmepanga?
Ni mimi nimemwambia sema.
As you all know, now I'm in a very tough mission.
Yes, sorry my queen for that.
A mission to search for my corpse.
Yes. Your cups. Kwani vikombe zake zilipotea?
Cops ni maiti. Wako utafanya tupigwe. Mimi sijui wewe umekaa wapi.
Sasa amesema cups.
I said
Cops.
Oh.
corpse, not cups.
Oh.
Cops ni maiti, si kikombe.
Oh, mimi nimesikia cups. Si kubali.
We English wewe hata fizi yako uliharibu.
Mimi nimesikia hivyo. Kwani si
And I might not be available to come here and help you.
Yes.
Queen, we just needed clarity of this situation.
Yes.
It became tough.
You now know everything.
Yes.
Keep the two sisters apart for the rings to come off.
Apart.
Yes. Don't keep them near each other. The rings will not come off.
How will we get that mother? Why the
Once the rings are off, she'll remember everything.
Yes.
For clarity, can I know why Marie needs that woman?
Yes.
That woman was among the people who witnessed me being killed. She managed to escape the curse of being locked in that land, but did not manage to escape the curse of suffering throughout her life outside.
But Queen, according to my interpretation, it says that the woman was evil but is trying to be good. That's why my vision was showing me red and white. So if Marie gets her, she will open the white, red side and she'll be evil. But you want her to open white side. Am I wrong? Just that was just my interpretation.
Yes.
That's correct.
Okay.
If by any chance join hands with Marie, they will be powerful and unstoppable.
That woman.
Yes. That's why you have to help Khadija regain her memory and get to that woman before she does.
Yeah.
Sasa vile huyu msichana ana midomo mingi.
Bwana. Hey! Na hii ni ngumu bwana.
Thank you my queen. We appreciate it.
Unajua mnaniwestia time. Mimi niache.
Takuweka kofi utasahau
Wewe unaongea nini
Sasa
hata vitu yako.
wewe?
mnaongea peke yenu alafu mnataka.
Takuweka kofi.
Huyu msichana anaongea. Unajua unakuwa mjinga.
Kwani mlikuwa wenda wazimu?
Tulikuwa ndazimu, wewe umeona mwendawazimu hapa.
Hapa naye huwezi toka, hata wewe unajua hapa huwezi toka.
Wewe umeona mwendawazimu hapa.
Sasa mnaongea na nini peke yenu alafu?
Acha kuongea ujinga wewe.
Queen ameenda. Queen ameenda.
Queen.
Ameenda.
Queen. Ame left group.
Sasa huyu tutafanyia nini hapa?
Tunafaa kumpeleka mbali. Na unadhani tutaweza mshika tumpeleke tena kwa nyumba nyingine? Tutamshika aje?
Ama tumgonge azirai tuende na yeye.
Tumgonge. Tumpige hiyo ile ya huku nyuma, si ndio? Na je tumgonge alafu akufe.
Tumgonge azirai. Sasa shetani anakufa. Si ako na power, anafanya kazi kwa cult.
Sasa shida nini?
Tunampiga mawe ya kichwa anazirai.
Azimi. Venye naonanga kwa movie wanamgonga hivi alafu anazini.
Tunachukua gunia. Tunachukua gunia tunambeba.
Tunampeleka mbali ndio tutawezana na huyu msichana.
Hebu
Juu the more tukanini, hebu leta mawe. Weka kichwa chini.
Sasa wewe tunamweka kichwa chini anajua tutampiga.
Oh. Asi nilikuwa nimesema weka kichwa chini hivi nini?
Hebu angalia kwa.
Make sure hakuna mtu. Weka kichwa. Chape hiyo nini yake.
Mimi sijaigonga mtu bana. Maybe
Wewe mgonge, hata mimi sijawahi gonga.
naweza muua.
Mimi sitaki kujua. Wewe mgonge bana.
Sasa umebeba mawe ya nini?
Si mgonge.
Sasa ati hata Queen angetuambia je ya kumbeba tutaenda na yeye.
Sasa tutafanya aje juu?
Pour the holy water on her. She'll feel unconscious and you'll be able to carry her.
Hey.
Lakini nimemwagia hii yote hadi ikaisha hata imsumbui.
Bwana. Imsumbui.
Amevaa ring na mprotect.
I know why I'm telling you to do that.
Na hii
But Queen, please allow us to interrogate her
Yes.
yes.
to know more about everything.
Sasa mmeendelea kuwa wenda wazimu.
Yes.
Only thing we need for you is to bless this water so that if we pour on her, she'll tell us the truth.
Yes. Me. Yes.
As you wish.
Can we beat her with stone to faint? If we start pouring holy water and it's small, hey, tuange tu mawe ya kichwa anguke hapa chini.
Yeah, she's not hearing. Let us beat her so that she can be conscious. Yeah, we go and
Sasa mnakuwa
Wewe acha kutuongelesha wewe.
kill hii hapa shughuli ya kuisha.
Sasa mnataka kugongana na mawe na mjinga.
Wewe can we beat her?
Hello. Hello.
Don't do that. Don't use a stone to beat her.
Ai.
But it could have been effective, but
Just do as I said.
Yeah, kitu ya kuisha.
it's okay. Msichana ni msumbufu.
One stone and she's dead and we carry her, take her even to Sudan there. We
Just do as I said.
Wewe Sudan unaenda nani?
I'm off to my mission.
Thank you and I'm sorry, my queen.
Okay, no problem.
Goodbye, good night.
Yeah. Yes, have a nice time and you can
Sasa mnaongea na
Great, great.
buy snacks on her way.
Buy snacks. Queen anabuy snacks.
Sawa. Unajua ni akili wanajaribu kunichanganya. Wanajaribu kunichanganya lakini watatoboa. Wewe tupige huyu mtu na mawe.
Sasa tumpige na mawe aje.
sasa mnataka kupiga nini?
Tunataka information yote kwanza ndio tujue tunaenda na hii mission.
Sasa ufanye basi, si amesema amebless hii maji.
Sikumwagie.
Kushika hii.
Mwachane na mimi.
Holy Ghost fire utashinda katika jina.
Holy Ghost, Holy Ghost fire.
Kaa hapa, kaa hapa, hakuna pale unaenda.
Kaa chini, bafu, kaa chini. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Unakuna nywele hapa kwani umejaa makunguni?
Mimi nasikia kupiga huyu msichana.
Kwanza inafaa tumgonge na nyuma ya nguvu. Now speak.
Mimi nasikia kupiga huyu. Mimi nitampiga na mawe.
Mpige, mimi hata sijui unangoja nini.
Sasa unataka kunipigia nini wewe pia? Hebu achana na mimi.
Huyu msichana ananiboa sana huyu.
Nimefanya nini wewe pia?
Ati
You want to kill her before she can tell you
Si nimpige tu.
kwani tena hajaenda? What are you saying?
Si mwachane na mimi.
finish the last task.
We, hebu tuambie nini unataka.
Chap chap. Chap chap. Harakisha.
Everything from the beginning, not when you are born, beginning be kuanzia senye ulikuwa hivyo jinga type.
Yes. Beginning. Start talking bana. Start talking bana. Masaa ni machache.
Si unyamaze basi niseme.
Unatuambia hapa tusijui nini.
Naambia nani anyamaze? Are we yours?
Si ni nini kwani naongea na kina nani?
Sasa kuna kitu huyu naye mimi nitampiga na mawe mimi.
Ongea bana hebu. Si uchukua mpige, mimi hata sijui unangoja nini.
Sasa queen akinigonga.
Mimi nilikuwa nataka kumpige ndio tumbebe tumpeleke Sudan huko hata kama tutatembea hadi.
We, si uanze kuongea, hatuna time yako hapa.
Nyinyi mkiniwestia time nilikuwa nasema nini?
Munyu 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 munyu, unaambia nani?
Huyu anaongea.
Ah, sasa mnyamaze niwaambie.
Ongea. Chapa yeye mimi. Start talking. Si uongee.
Hiyo water iko blessed. Lazima ataongea. Anajaribu kufight lakini hawezi. Lazima tu atasema. Sema.
Wanafunga mdomo.
Anajaribu hawezi. Say everything. Utasema hata ukae hapa one whole day. Sema.
Talk.
Sasa
Weka yeye hapa asikike.
mimi nilikuwa nataka pesa kwa kila mtu. Nani hataki pesa?
Mimi sitaki pesa ya mashetani.
Najua unataka pesa. Hakuna mtu mwenye hataki pesa.
Sitaki pesa ya mashetani. Ongea.
Sasa mimi nikaenda kwa nini, nikajoin cult fulani. Walikuwa wanaweza kunisaidia nipate hizo mali zote nilikuwa nataka za maparo. Sasa nikaenda kwao wakaniambia the only way naweza pata hizo mali ni sacrifice one of my family members. Sa in the process of kusacrifice, kutaka kusacrifice, nika end up nikasacrifice mamangu.
Yes.
Ilikuwa ni uwe sister yangu.
Yes.
Ika end up nikaua mamangu. So kila kitu ikaenda tu hivyo venye ilikuwa inaenda. Then nilikuwa na this best friend of mine. Alikuwa anaitwa Nicole.
Wacha kuskip vitu, mimi nitakuchapa kofi. Tuliambiwa uli sacrifice mama yako, baba bwana yako akakufa.
Talk bana.
Sasa utulie nakwambia. Walikuwa wanataka ni sacrifice sister yangu. Sasa juu sikuweza kusacrifice sister yangu. Bwanangu ndo akauliwa instead na hao watu.
Juu sikuua sister yangu, niliua mamangu instead. Sasa juu ya kukataa wakaua bwanangu.
Bwana yako. Na hii mambo ya bwana yako unataka kumrudisha hapa.
Endelea, endelea.
Bana talk bana, masaa yako ni chache hapa.
Sasa lazima niwaambie kila kitu, mnataka kusikia kila kitu.
Eh, tunataka kusikia.
Eh, ongea, unanyamazia nani?
Sasa ndio nawaambia.
Mm.
Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Nicole.
Mm.
Sasa ni ile hao watu wakaniambia like nijaribu kuleta more people to that cult.
Mhm.
Sasa nikaenda kwa rafiki yangu nikamwambia tujoin hii kitu, tutapata pesa, tutapata kila kitu.
Mm.
Akakataa. Sasa
Ongea bana.
alikataa kusikia, akakataa like akakataa kujoin na mimi kwa hiyo cult. Sasa nikaamua kuendea kwa sister yake, sister ya Nicole sasa. Sasa mimi kuenda kwa sister ya Nicole, akaitikia.
Unasikia?
Mm.
Sister Nicole aliingiza sister story tuliambiwa.
Yes. Mm. Na uko tu proud.
Sasa sister ya Nicole aliitikia kuingia.
Alitikia ama ulimforce kuingia?
Mm.
Si bado aliitikia.
Yaani hizi vitu uko tu proud tu vitu wewe pia unasema tu you are very proud.
Nashanganga na huyu msa. Bana ameingia bana, amekuwa mpole bana.
Mm? Very innocent.
Eh.
Very innocent woman. Huwezi jua hadi unaona tu msichana tu ni mzuri kabisa, yeye hana shida yoyote.
Yaani mi haingekuwa Mungu, mimi msichana mi angenifanya hata kitu mbaya kwa hiyo nyumba.
Kitu mbaya sana.
Sasa kitu gani hiki?
Kama unataka kumpiga bolingo kwa bush.
Wewe wacha kusema hizo vitu alikuwa anafanya hivyo saa ngapi?
Mimi maybe hata ulishanifanyia hizo ujinga.
Pia alikuwa anataka.
Nilikuwa nataka nini wewe? Mimi usijaribu.
Si ulikuwa unataka?
Nani alikuwa anataka wewe?
Si ulikuwa unataka.
Kama kuna kitu mnapanga na huyu msichana yenye sijui.
Si ulikuwa unataka, si ulikuwa unataka.
Kama kuna kitu mlikuwa mnapanga yenye sijui, mtajipangua nyinyi wenyewe. Mtajipangua nyinyi wenyewe, mmetoka huko mmekuja mnapanga vitu mtajipangua nyinyi wenyewe.
Ati unamuita babe, twende kwa bush ama twende kwa nyumba, twende tutengeneze twin doggy style, kamba ya doggy style.
Mtajipangua nyinyi wenyewe.
Hizo vitu zote na alikuwa asema.
Kitu mnapanga na huyu msichana mtajipangua.
Eh, hiyo story tutaongea kando vizuri. Wewe hebu ongea nami kwa unyamaze.
Sasa mkishaongea hivyo mnataka nini?
Si uongee ba.
Na sinaongea. Sasa hivi nikaingiza sister ya Nicole akaitikia.
Mm.
Nicole akakuja aka find out, na venye ali find out about sister yake kuingia hiyo cult, na aka find out ni mimi ndo nilifanya akaingia. Tuka break up.
Yaani mlikuwa wapenzi.
Mm.
Tuka break up as friends.
Hata alikuchukia kitambo. Unasema ni tu vile tu hakuwa kuonesha chuki yake. Ulijaribu kumuingiza. Una expect mtu anaweza kaa na shetani kaa rafiki.
Hapana.
Sasa nani hataki pesa?
Nyunyu nyunyu nyunyu. Mimi sitaki pesa. Taka pesa safi, si pesa chafu.
Unataka. Nika break up na Nicole. Na hivyo ndo story nini, relationship yetu ikaisha. Relationship yetu ya urafiki ikaisha. Sasa hiyo time nilikuwa actually nilijikidnap.
Wewe pia umefurahi tu unasema actually nilijikidnap.
Nilijikidnap ndio nyi watu mkuje mnisaidie na Hadija aonekane mbaya.
Si ujinga. Ujinga.
Ameleta DJ hapa naongea sijui njege masanse wa kuende chunga, sijui umoroto, sijui mamushka, sijui mokoro.
Yeah. Ujinga. Mm.
Anaongea lugha zingine hata si haturadi ati juu.
Huyu msichana si ananisinya.
Hao watu si walinipatia ring na nikapatia sister yangu. Sasa hii ring yenye niko nayo ndo nilikuwa natumia kunini. Nilikuwa natumia kumcontrol.
Na ulipatia sister zako ring mingi.
Sababu hizo ziko less powerful.
So hiyo umevaa ndo powerful.
Very powerful.
Very powerful.
Nikaanza kumanipulate sister yangu. Nikamwekelea hizo vitu zote. Nikamwekelea death ya mom na.